Swali lake la mwisho ameuliza kwamba mashindano ya Qur'ani ni sahihi kisheria? Ama mwalimu wa madrasa kuwafanyia watoto wake mashindano akawapa zawadi watakaoshinda si kosa, lakini ile biashara ya mashindano ya Qur'ani inayofanyika sasa ndani yake imeingia vitu vingi vya kimakosa. Ile ni biashara ya watu, wanakusanya michango na wenyewe wanapata kuendesha maisha yao kupitia mashindano ya Qur'ani. Watoto wamekuwa hawahifadhishi Qur'ani isipokuwa kwa ajili ya mashindano, hilo ni kosa. Ama mtu kuwafanyia mashindano watoto wake nyumbani au madrasa yake akawapa zawadi na wale watoto wasishiriki kutoa chochote katika zawadi au kuchangia, ikawa ni yeye mwenyewe tu anawapa hamasa wale watoto kwa kuwawekea ule musabaka, kushindana kuhifadhi hadithi, kushindana kuhifadhi labda moja katika nudhami za kisheria, katika aqida, katika sira, katika akhlaqi. Hili jambo halina shida kwa kiongozi kuwapa zawadi wanaoshindana, au mtu wa kwanza, mtu wa pili na mwingine. Ama haya mashindano ya kibiashara yanayofanyika, haya si mazuri, inatuharibia watoto, na ni vizuri watu wasishiriki katika mashindano hayo, kwa sababu imekuwa ni miradi ya watu maalum. Wallahu a'lam.